Mtazamaji, maandamano ya siku ya Saba Saba yangali yana makovu uchungu. Baadhi ya familia zingali kulilia haki ya kuwapoteza wapendwa wao. Kwa familia ya Harrison Wachira, mwanaume aliyeonekana kwenye video iliyosambaa mtandaoni akiburutwa na maafisa wa polisi akipelekwa kwenye kituo cha polisi cha Juja, anasimulia machungu wanayopitia. Familia hiyo inazidi kudai haki na kusema kuwa tukio alilofanyiwa Wachira siku ya Saba Saba ni ukatili mkubwa, huku wakitaka sheria kuchukuliwa kwa husika. Aidha, mwili wa Wachira umelazwa kwenye makafani ya General Cargo Funeral Home mjini Thika ukisubiri kufanyiwa upasuaji kubaini chanzo cha kifo chake.
Hapo ndio sasa kumpigia simu akaniambia, we goja goja goja, hata sioni kitu mbele, nimefungwa na hizi moshi, goja kidogo nitakupigia. Hiyo ndio ilikuwa wakati yangu ya mwisho kuongea na yeye. Mwingine ako na hoteli hapo, nikamuuliza na nikuulize, we ni beshte ya Wachira, umemwona hapa? Kaniambia hapana, lakini nasikia ni kama ni yeye amedushiwa jana hapa kwa Matinga. Nikamwambia tebu niambie vizuri, we uko serious na venye unasema? Eh.
Hakuwa involved na maandamano, alikuwa kwa kazi yake, alikuwa anajifanyia kazi yake, alishutua kwa kazi yake. Hata venyewe askari walikuwa wanamvuruta kama mnyama, walai bila kama mnyama huo mtoto, hata wao wajue ni wazazi, ni wazazi, anaweza kuwa ni brother yake ama ni sister yake, ni wa wetu na roho ya utu tu. Kuvuta hivyo mtu kama mnyama, ni mtoto, ni mtoto wa watu, ni mtoto wa watu.
Mnaumiza roho sana kuona kama huyo mtoto anafurutwa hivyo. Iliniumiza, iliniumiza, iliniumiza mpaka roho ndani. Na ni mzuri niongee. Juu kesho sijui ni nani, ni mtoto ya nani atapigwa risasi. Afanywe kama mnyama. Naomba, naomba, naomba wachukulie mtu kama mtu.
Nayo.